Simama hapa watu wa Kahawa West kuwaambia hivi, ati huyo candidate wao ambao wamepanga ati kutuletea ati akuja abadilishe katiba, atengeneze vyeo na mamlaka ya viongozi, ati alafu hebu tafadhali tuteremshe hii mabango please. Hii mabango yote tuteremke chini ndio tuongee kwanza. Sawa sawa. Ati huyo candidate wao, kibaraka wao, huyo project wao, ati ameambiwa akuja abadilishe katiba ya viongozi, ati alafu atafute pesa kidogo handouts, apatie hawa vijana handouts. Mimi waulize nyinyi, mnataka ati tubadilishe katiba kwanza ama tungebadilisha uchumi kwanza? Mimi nataka niwaulize hawa vijana, hawa vijana ni wa kupatiwa handouts ama ni kupanga ama ni wao watu wa kujipanga na kazi na biashara? Mimi nauliza Bwana Kitendawili, tafadhali utuheshimu kidogo. Hawa vijana si wa kupatiwa handouts. Please, heshimu hawa vijana wa Kenya. Tunaelewana? Namwambia hawa watu tafadhali watuheshimu kidogo. Candidate sio wao watatupangia. Hawa Wakenya wako na kura zao kwa mfuko. Hawa ni wa kujiamulia, watupatie heshima kidogo. Hawa vijana hawa sio wa kupangwa na handouts. Hawa vijana wanataka kujipanga na ajira na wanataka kujipanga na biashara, wajisimamie, maisha yao iweze kwenda mbele. Ama ni aje jameni? Ndio mimi nimefika hapa Roysambu na nimefika hapa Kahawa West. Mimi niwaulize watu wa Kahawa West, jameni, mimi nataka niwaulize kwa sababu tuwezi kukubali kupangwa. Nataka niseme hivi, nimekuja hapa kuwauliza tutembee safari moja, na mimi nataka niwatangazie na nataka mnisikize vizuri. Vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four kabla hatujaletewa mambo ya rege, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana hawa. Nataka mnisikize tena. Mimi nasema hivi, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition na manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Tunaelewana? Jambo la pili, tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni kazi. Ni kweli ama si kweli? Hata kama biashara yako ni kidogo, mtu asidharau. Ni jukumu letu kama serikali tukupangie na tukusaidie ili biashara yako ndogo iwe ni biashara kubwa kesho. Kama unafanyia kwa jua na mvua, ni kazi yetu kupanga soko mahali utafanyia hiyo biashara. Na nataka niwatangazie watu wa Nairobi, hapa Kahawa tutawajengea soko mpya ghorofa 5, ndio wafanyabiashara wadogo wadogo hapa waweze pata mahali ya kufanya biashara bila ya kuhangaishwa na jua na mvua. Tunaelewana? Na jambo la pili, kwa mambo ya biashara, 80% ya biashara yote Kenya, wasomi watawaambia inafanywa na micro, small and medium enterprise. Hawa wafanyabiashara.